Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta tumekutana zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Juma Lokole kwa ameposti video ya mwanadada Fantana. Fantana akiwa live, wanasema kwamba ni mbovu, yani hana uzuri wowote. Na Juma Lokole anajuta kwa sababu alitumia muda mwingi sana kumsifia Fantana akisema kwamba ndio kiboko ya Zari, lakini sasa Zari anaendelea kuonekana ni mzuri. Zari anaendelea kuonekana ni bora kuliko huyu mwanadada Fantana ambaye kila siku Juma Lokole alikuwa anamsifia. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, huyu mwanamke akiwa anafanya interview, mahojiano, akiwa live, basi anazidi kuonekana ni wa tofauti kabisa. Na Juma Lokole anasema kwamba bora hata mwanadada Zari the Boss Lady ambaye live anaonekana ni mtoto mbichi kweli kweli. Juma Lokole amekosa mwanamke wa kumfananisha na Zari mpaka sasa hivi. Nakumbuka kipindi kile, kipindi cha nyuma, Diamond Platnumz baada ya kuonekana kwenye lozi yake akiwa na mwanadada mmoja hivi kama mzungu hivi, ilikuwa anafanya promotion ya ngoma yake ile Loyo. Nadhani Juma Lokole aliweza akasema kwamba sisi sasa hivi hatutaki ngozi chafu. Yule mtoto kwa sababu alikuwa ni wa nje, mzungu mzungu fulani hivi. Kumbe maskini wa Mungu ni video vixen, sijui si ni nani, watu wa michongo tu. Diamond kaonekana naye, kina Juma Lokole wakalipuka na kuja kusema kwamba wao sasa hivi hawataki ngozi chafu, maana yake hawataki mwanamke mweusi. Lakini ndio hivyo wamempata Fantana, lakini Fantana tena Juma Lokole anakuambia anafanania kama Tabu Mtingita. Kwa hiyo maana yake kazi bado iko pale pale. Zari hajapata mlisi wake, kwa sababu hata ZUCHU tu ni hawajamuelewa kivile, kina Juma Lokole hawajamuelewa kivile. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti video ya Fantana na akasema kwamba Fantana umenizalilisha sana, kumbe live upo kama Tabu Mtingita, Tabu Mtingita. No, I can't, kwa kweli siwezi kuvumilia. Maana fedha ambazo nimezipitia ni nyingi kweli kweli, ningekutetea wewe. Kwa kweli Juma amemind sana. Wasema kwa mdomo wake wa juu kama chemba ya choo, yani hana cha kunishawishi mimi nimshabikie. Wasema kwamba Juma Lokole tuache kidogo, nimecheka hadi utumbo umecheza. Wasema hayo meno yanaweza menya dafu kabisa. Huyu mwanamke Diamond alinizoazoa kwa kweli, hasa huyu mwanamke naye kweli jamani. Wasema chovya chovya ya bosi wenu mwisho atachovya majike dume. Sasa huyu mwanamke naye kabisa hata ZUCHU tu hamfikii. Yaani ZUCHU ni mzuri kuliko huyu mwanamke. Huyu anasema kwamba alivyokaa utafikiri ni Ashaboko. Wasema huyu Fantana pampili pampili sio Fantana yule wa Ghana ambaye tunamjua. Wasema ako na fizi refu na meno mengi kwa mdomo, yaani mwanamke ni mbaya. Wasema huyu kapigwa mpaka nono zimelala kama papai. Yaani kwa kweli wahuni si watu wazuri. Wasema Juma, kesho tukutane polisi, haiwezekani mtukane mrembo wa bosi wako, huna adabu kweli kweli. Huyu anasema kwamba mwanamke kama mtoto unamsifia anaweza kuchola nyoka vizuri. Sifa inazidi, unamuongezea miguu pia. Wanasema kwamba wai Tabu Tingita jamani, Juma Lokole una dhambi. Dadangu Tabu Tingita amekaa kule. Wasema ana sura ngumu mbaya, hata mimi ni mzuri japo kwa bongo sisi wengine tunaonekana wa mwisho, ila huyu mwanamke mimi hanifikii kwa chochote. Huyu mwanamke anakwambia yeye bongo anaonekana ni wa mwisho, lakini huyu mwanadada ambaye ni Fantana ambaye Juma Lokole anamuita Tabu Mtingita hamfikii hata robo. Wasema huyu demu ni mkali sana jamani, sema tu ndo hivyo, hamjui kuangalia. Jamani, huyu dada mdomo kama ngamia, anasema wananchi. Eti mdomo kama ngamia na anaita wananchi. Wasema mnaanzaga na kutukana baadaye mnasifia. Yaani nyie wanaume ni shida kwelikweli. Wasema kwamba sura ya babake kabisa, babake ambaye ni kiongozi huko Ghana. Wasema yani bora asicheke, akicheka anakuwa kama mbwa aliyekenua kwa kuungua na kitu cha moto. Ay, jamani, aise, hatari kwelikweli. Wasema ka Fantana ni mzuri wa bongo, acheni huo mdomo wake amazing sana, yuko poa mno. Wasema Zari, come see this monkey. Wasema kwamba amwache tu dada yetu Zuhura, amwachie mume wake.
Kwa hiyo Bigi jicho lake limekosea kama Fei kutoka Yanga, si ndio? Wasema Juma una nini wewe? Hilo domo sasa hivi, ui Mungu nisamehe jamani. He, umenikumbusha Zem Days Asha Boko huyu hapa kabisa. Ila Juma wewe ni mnafiki sana. Jamani, matajiri wanafaidi vizuri jamani. Wanawake wote wanapenda pesa kuliko upendo wa dhati. Pesa ina nguvu kuliko Mungu. Mwamini Mungu waka, wa, Mungu wao wanaomwamini Mungu wakapimwa akili. Wasema mbona ni mzuri tu jamani, sura ya kitoto jamani. Asema Juma Lokole, kwa hiyo shemeji yako umemkana leo. Asema achana na achana yote, meno yake jamani mdomoni yamejaa, utafikiri mahindi yamebebana bebana tu, yaani hadi huyo Tabu Mtingita ni mzuri kuliko huyo mwanamke. Juma Lokole, usifananishe Tabu Mtingita na huyu kiumbe. Sasa mbona sura tu alafu hakuna filter. Ni mzuri lakini alafu anajiamini kukaa bila makeup. Sasa mbona ni mzuri tu huyo Tabu Mtingita, kwani yeye ni mbaya jamani? Huyo Zuchu ana shida gani? Ila kwa kweli huwezi kuchukuliwa mwanaume na mwanamke wa hivi, ni dharau. Sema Juma, you can't what. Wasi kwamba kinachonichukiza ni kumtukana Zari wakati anajijua kabisa yeye hamfikii Zari kwa uzuri, alafu anamtukana Zari na kumdhalilisha wakati anajua kabisa Zari ni mzuri kuliko yeye. Wasi kwamba Juma Lokole, bosi wako anastahili kupewa pongezi, maana ni zoazoa kwelikweli, ameshatembea na kila aina ya wanawake, kila aina ya wanawake, lakini hapa ameapuyanga kwelikweli, ameapuyanga. Yaani niseme tu kweli, hali ni mbaya kwa bosi wako. I say mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wanasema kwamba da Juma Lokole, Juma Lokole, huyo ndo bosi wako zoazoa. Bosi wako ni zoazoa, yaani yeye hanaga mambo mengi, hanaga mambo mengi. Yeye mwanamke anayepita mbele yake anapita naye tu, hanaga kufikiria mara mbili mbili kwamba mwanamke sio mzuri, huyu hatuendani. Atakijipendekeza yeye anazagamua tu, halafu ndo anajua sasa baadaye, kumbe hapa nilikosea, huyu mwanamume, huyu mwanamke hana uzuri wowote. Juma Lokole, acha kumwita Tabu Mtingita na kulinganisha na hii sura ya ajabu. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Zina maoni gani? Wewe comment hapo chini, tutakutana baadaye endapo Jack Bless. Mimi Kelly, mimi subject wako wa kila siku, tukutane baadaye endapo Jack Bless. See you once you see me kwa taarifa na updates nyingi nyingi zaidi. Ciao.